Nzuri ya kutisha ya njia panda. Kulikuwa na kijiji kimoja kinaitwa Kakakuru. Katika kijiji cha Kakakuru kulikuwa na njia panda mbili zilizojulikana kwa kila mtu, moja ikielekea sokoni na nyingine ikikatiza kuelekea msituni kwa kupitia makaburi ya kale ya kijiji hicho cha Kakakuru. Hakuna mtu aliyependa njia ya pili, hasa kwa kupita usiku. Wazee walikuwa wakisema, ukisikia kengele usiku bila chanzo, usiangalie nyuma. Ukiona taa ikiwaka makaburini, usikaribie pia. Lakini vijana, kama ilivyo kawaida yao, walipenda kujaribu mambo. Usiku mmoja, ilikuwa kama saa 4 hivi, anga likiwa limejaa mawingu mazito. Juma pamoja na marafiki zake wawili, Asha na Saidi, walitoka kunywa chai kwenye kibanda cha mwisho cha kijiji hicho. Walipofika njia panda, Juma akasema kwa kejeli, "Tupiteni makaburini, kwani ni karibu zaidi kuliko kuzunguka kule." Asha akasita na kusema, "Mimi siwezi kupita huko ikiwa watu hawapiti, hasa hasa nyakati hizi za usiku." Saidi akacheka na kusema, "Ni hadithi za wazee hizo, acheni kutishana, tutapita huku huku makaburini." Asha alizidiwa na vijana wa kiume, akahisi hatokuwa salama ikiwa atapita peke yake njia nyingine, basi akawafuata wote wakapita njia hiyo hiyo ya makaburini ikiwa giza totoro. Kwa hiyo wakaifuata njia hii ya pili ya makaburini, njia ambayo miti mirefu ilifinika mwanga wa mwezi. Kimya kilikuwa kizito, hata wadudu hawakusikika. Kadiri walivyozidi kwenda, hewa ilizidi kuwa baridi isiyo ya kawaida. Ghafla kengele ililia. Ding, ding, ding. Lakini hakukuwa na kanisa wala nyumba wala mtu ambaye anaonekana akiigonga kengele hiyo. Asha akasimama kwa hofu na kusema, "Nahisi kama kuna mtu anatuangalia, na hii sauti ni ya nini?" Saidi akajifanya jasiri, lakini sauti yake ilikuwa na hofu. Akasema, "Huo ni upepo tu, hakuna chochote kile cha kuogopesha hapa katika kijiji chetu cha Kakakuru." Basi wakawa wanazidi kusonga mbele. Walipokuwa katika hali hiyo ya kutembea, ghafla waliona taa ya mshumaa katikati ya makaburi. Taa ile ikawa inasogea karibu yao kidogo kidogo, kama kwamba kuna mtu ameishikilia mkono, wakati kulikuwa hakuna mtu yoyote yule. Juma akakumbuka kauli ya yule mzee, ukisikia kengele usiku bila chanzo, usiangalie nyuma. Ukiona taa ikiwaka makaburini, usikaribie pia. Kisha Juma akasema kwa sauti ya chini, "Hili sio tukio la kawaida, kuweni makini." Kwenye makaburi, udongo ulianza kutikisika kidogo kidogo, huku mwanga wa kijani ukitoka kwenye makaburi hayo. Zikaanza kusikika sauti za watu wengi ambao hawakuonekana kwa macho ya kawaida. Watu hao wafu walikuwa wakinena maneno ya ajabu yasiyofahamika. Mmoja katika sauti ilisikika ukisema, "Mumekuja, mumekuja," huku ikicheka kwa dharau. Asha akaanza kuogopa na huku akilia kwa hofu. Akasema kuambia wenzake, "Tuondokeni, tafadhalini tuondokeni. Niliwaambia mimi." Lakini cha ajabu, njia ya kurudia ilipotea kimiujiza ghafla tu. Badala yake pakafanya ukuta mkubwa wa ukungu mzito usioelegeka. Wakati walipokuwa wanashangaa hali hii, mmoja katika makaburi alionekana kiumbe kasimama katikati yake. Kiumbe ambaye mrefu sana, amesimama hewani, miguu yake haigusi chini, macho yake ya kutisha mrefu kupitiliza. Kiumbe kile kilizungumza bila kufungua mdomo. "Kwa nini mulipita njia hii? Mumefanya makosa makubwa sana, lazima mukionje kifo." Kile kiumbe kilisema. Saidi akaanguka chini kwa kupiga goti, huku hofu ikiwa imemtawala na kusema, "Samahani, hatukuwa tunajua." Lakini kiumbe kile kilianza kukaribia taratibu kwa vijana hawa, huku kikitoa harufu kali mbaya ya udongo wa kaburini. Juma akiwa amepoteza ujasiri, Alikumbuka maneno ya babu yake. Makaburi si mahali pa kuchezea, hasa haya ya kale yaliyo katika kijiji chetu hiki cha Kakakuru. Akaona haiwezekani kufa kizembe hapa. Akamvuta Asha na Saidi na akakimbia nao kuelekea upande ambao hakujua wapi anakwenda. Yule kiumbe akawa anawacheka kwa dharau na sauti kali ya kuogopesha na kuwazidishia hofu. Aliwatazama tu kama kwamba anacheza nao, hakuwafanya kitu. Ghafla, mwanga mkali ukaangaza machoni mwao na walijikuta tena kwenye njia panda ile ile ambayo mwanzo waliifuata mpaka kutokezea makaburini. Asubuhi ilichomoza wakiwa wamekaa pamoja. Usiku kucha hakuna ambaye alisinzia kwa kuhofia kutokezewa na kile kiumbe. Wote walikuwa salama, lakini wapo taabani. Lakini Saidi alipojaribu kuzungumza, aligundua kitu cha kutisha zaidi. Mikono yake ilikuwa na mchanga wa kaburi wa harufu ya yule kiumbe. Na kwenye shingo ya Asha akaona kulikuwa na alama ya mkono wa mtu ambaye kamshika sio muda mrefu. Juma naye aliwashangaa wenzake na kushindwa la kusema. Walinyanyuana na kuondoka haraka sana, huku wakisema, tukajadili hili nyumbani. Angu siku hiyo, hakuna hata mmoja aliyesubutu kupita njia ya makaburini tena. Na kila usiku kengele isiyoonekana bado huendelea kusikika pale njia panda. Na ile taa iliyopo katika ya makaburi iliendelea kuwaka bila ya kuzima. Hivi unadhani kitatokea nini kwa Asha baada ya kujigundua ana alama ya mkono shingoni kwake ambayo haijui chanzo chake? Na vipi kuhusu Saidi na udongo wa kaburini? Juma naye? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Njia Panda kupitia YouTube channel hii ya Hekima za Kale. Subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata simulizi bandala mbali za kidini na kidunia.